Majina hapa ni Jigonge mwenyewe. Nataka niseme kitu moja hapa hivi kuhusu hii Kenya yetu. Mi nasema, mi nasupport maGen Z. Kwanza nasema waliopigwa risasi ile siku, naomba naambia nasema familia yao pole sana. Hawa maskari wanatumia nguvu, lakini mimi kenye najua kwa hii dunia Mungu halali. Pia askari mwenye aliua mtoto wa vijana na mwenye alipigwa risasi sehemu ya siri, nini tear gas sehemu ya siri akakuja akakufa juzi jana yake hapo hivyo. Nasema pole sana, lakini Mungu naye haezi wacha hawa maskari hivyo. Pia hao Mungu atadili na hao. Sisi hatuna nguvu ya kupigana na hao. Mwenyezi Mungu ndio atadili na hao. Kwa hii dunia wanasema ukiua mtu, ukipiga mtu kwa risasi pia utakuja kufa kwa risasi. Hivyo hivyo bila maskari wanafanya hivyo, pia hata wakawe jua wako na familia na wako na watoto. Na ma Gen Z pia watoto wao walikuwa hapo, hata watoto waheshimiwa walikuwa hapo, yaani watoto kila aina, watoto wa wadosi walikuwa hapo. Hata sisi tulikuwa hapo, hata sisi kama sisi tuna support ma Gen Z tulikuwa hapo tukiangalia kile kinaendelea. Hao watoto walikuwa wanaandamana kwa amani, walikuwa tu na maji na kitambaa, ile maandamano tu ya amani, sababu ya hii finance bill itatuumiza sisi wote. Alafu nasikia mtu kama Kimani Ichung'wah anaenda kuongelea huko kwa Wanandi huko ndani ndani. Sasa akakuja ongelea hapa Nairobi, anaenda kusema hao watoto walikuwa wanakuja na Uber. Wanakuja na Uber alafu wakimaliza maandamano wanaingia hiyo hoteli sijui inaitwa nini. Wanaingia KFC huko, wanaingia wanakula chips na kuku huko. Kwani unafikiria wewe unafikiria bila ni tajiri, watu wengine si matajiri? Kimani Ichung'wah. Wewe unafikiria wewe ndio tajiri kwa hii dunia? Na mimi Kenya nasema, mimi kama Jigonge mwenyewe, mimi nasema hii serikali ya Kenya Kwanza ikikosa kuchunga, mkikosa kuchunga, hapo vijana wanaenda kucontrol hii Kenya. Wanaenda kucontrol hii Kenya. Na mimi nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu ako ndani ya watoto. Na hiyo nguvu yenye watoto wanatumia ni ya Mungu, si ya binadamu. Venye mnafanya hivyo, sisi tujaisikia mtu amefika State House, lakini niliona hao watoto wameng'ang'ana wamefika gate, sijui ndio gate B ama ndio gate gani. Wamefika huko. Hao watoto wamesoma, wako na experience, wanajua maneno ya mitandao. Unaona mlishika kijana mwingine hapo hivyo pia. Mnashika huo mmoja, mjui ni wangapi wako. Hata hii nchi za nje hizi kuna watoto wako huko pia wanaangalia kenye kinaendelea hapa. Mtazubalia hapa na mambo nini inafanyika huku nje. Mimi nawaambia tu ukweli, mkosa kuchuka hivyo inazibidi tu Ruto tu amuka tu kama ni kesho ama leo tu penye umeenda huko. Sema tu hiyo kitu Wakenya wamekataa. Ambia tu wabunge wako Wakenya wamekataa. Sababu hao wabunge wana amani. Unaona wengine wamepelekewa masanduku kwa boma. Na sisi kama kabila ya Wajaluo na kwa kimila ya Wajaluo ni mbaya sana. Hata sisi Waluhya bana, ukiletewa vitu kama hiyo ni vibaya sana. Ama Gen Z wana ukabila, walisema ukabila yao ni Kenya. Tafadhali mimi naambia Ruto, sikiza hawa watoto. Hawa watoto wenye mnaona hivi si ati wajinga, ni watu wamesoma. Yes.